Vitu vingine fika hatua unavitilia shaka. Vitu vingine fika hatua unasema ilipaswa iwe hivi kweli? Sasa uchukue hatua, na hatua yenyewe ni ya maombi ya mamlaka, sio maombi ya kulialia, ni maombi ya mamlaka. Kama utalia sawa, lakini upande wa mamlaka. Na maanisha usiwe upande wa kujisikitikia na kujihurumia, uwe upande wa kuamuru mambo unayoyataka yawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Hagai, hebu angalia kwenye kitabu cha Hagai, Biblia inasemaje? Kwenye kitabu cha Hagai Biblia inasema hivi. Anasema sura ya kwanza mstari wa 14. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabel. Anasema akaiamsha. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, akaichemsha, akaifanya iwe active. He stirred the spirit of Zerubbabel. Aliufanya ule moyo usitulie, moyo uwe na kitu. Unajua, unaweza kuwa na hali ya kulalalala katika ulimwengu wa roho, na ukilalalala katika ulimwengu wa roho, na malaika nao wanalala. Ukikaakaa katika ulimwengu wa roho, na malaika ambao walitumwa watende kazi upande wako wanalala, wanakaa. Inakuwa kana kwamba Mungu hayupo. Kumbuka lile andiko tulilitumia jana. Yesu alikuwemo ndani ya chombo, lakini alikuwa amelala. Na hivyo upepo ukawa mbisho, ulikuwa katika hatari ya kuwaua, lakini ulikuwa unazuia wasifike wanakotakiwa kufika. Lakini Yesu alivyoamka ilikuwaje? Akaukemea upepo. Alivyoamka ilikuwaje? Akaituliza bahari. Hicho ndicho ninachosema kwamba Mungu, maombi utakayoomba unasema, Mungu amsha roho yangu nikashike yaliyo haki yangu, nikapiganie yaliyo haki yangu, kwa maana ninayatakiwa kuyachukua kwa nguvu. Nani atakuja kunichukulia? Wakati mwingine tumekaa tukingoja watu wengine watafanya, watumishi fulani watafanya, tutawapa sadaka wafanye kwa niaba yetu, lakini wakati kumbe tunatakiwa tufanye wenyewe. Uamshe moyo wako, mwambie Mungu auamshe moyo wako uweze kusimama kutafuta yaliyo haki yako, uweze kusimama kutafuta yaliyokusudiwa yawe yako, na kumbe adui ameyang'ang'ania. Hicho ndicho ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwambie Mungu akuondoe kwenye kuwa na roho ya kulala, hali ya kuyaona mambo tu kama ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni sawa na mchungaji alikuwa na waumini 10, wanakuwa 8, wanakuwa 5. Yeye anaona sawa tu. Kwanza tumeambiwa heri ninyi kundi dogo, maana tutauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mbona kusanyiko hamna watu? Haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wake wanakuwa hawataki kuokoka, wanaanza kuwa shida. Kuna askofu mmoja watoto wake walianza kuwa shida kanisani, wanalewa na kanisa wanajua, wanachukua magari ya kanisa wanaenda kuyagongesha huko, kanisa wanasumbuka, wanasumbuka mioyo, lakini anaona kawaida tu, hachukui hatua. Simaanishi ile hatua ya kuchukua kuwapiga fimbo au kuwakemea, au ni ile hatua ya rohoni. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe uliosema, umeona kanisa linaanza kupungua, Unasema no, unaingia katika ulimwengu wa roho. Umeona mume wako alivyokuwa zamani na sasa unaona kuna tofauti. Usione kawaida, usichukulie poa. Unashughulika. Mke wako unamjua alivyokuwa nyuma huko, leo jinsi alivyo ni tofauti, lakini sio tofauti nzuri. Unasema hapana, ndio moyo unaosema uamshwe, uanze kushughulika. Zamani angalau uchumi ulikaa vizuri, angalau mwezi ukifika tukijumlisha hela yote tuliyopata labda ni milioni tunapata, lakini sasa hivi ni 100,000 tu. Ni kama kijana mmoja akuja kuniambia, mchungaji, ni mauzo yangu yalikuwa hivi, sasa hivi mauzo yako hivi, unaona yamepungua. Kwa nini? Nataka yarudi yalivyokuwa. Hivyo ndivyo ambavyo natakiwa. Lakini kuna mtu anaweza akuta mambo yake hayako sawa na bado anaona ni kawaida tu. Hiyo ni namna fulani utakuwa umelogwa. Yaani mambo hayako sawa, unaona ni sawa tu. Hiyo sio sawa. Ndio nayomaanisha tushughulike kwa pamoja. Lakini hebu angalia Zekaria. Sio Zekaria, Ezekiel. Ezekieli sura ya 2, neno la Mungu linasemaje? Ezekieli sura ya 2, Biblia inasema, Ezekieli sura ya 2, Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu alikuwa amelala, inawezekana alikuwa amekaa, lakini anaambiwa simama kwa miguu yako. Ndivyo alivyoambiwa Petro, akaamshwa kutoka usingizini, na malaika hakumwamsha kwa vizuri, alimchapa kofi. Petro alivyoamka akaambiwa simama. Ndivyo ninavyotaka kwenye haya maombi, mwambie nifanye Baba nisimame katika yale ulionitia, nisimame. Kwa sababu mamlaka haitendi kazi wakati umekaa. Mamlaka haitendi kazi wakati umelala. Mamlaka inatenda kazi ukiwa umesimama. Maana mamlaka ya kitume iko miguuni. Unavyokuwa umesimama ndipo mambo yanapofanya kazi, kwa sababu upo tayari kwa action. Mungu ndipo anafanya. Kumbuka hata wana wa Israeli walimla yule mwana kondoo wakiwa wamesimama na fimbo zao mikononi, wakajifunga na mikanda ya utayari wa kwamba wana move, maana hawakuwa na suruali na mashati kama tulionayo leo, walikuwa na makanzu. Sasa makanzu kwa kawaida, hata wakina mama ninyi mnavovaa magauni yenu ili yakae vizuri, mafundi wenu huwa wanayabana namna fulani, kuna sehemu moja wapo yanapobanwa, lakini makanzu huwa hayajabanwa. Ili kuwa na action ya kutembea yanaweza kuleta shida. Ili atembee kwa vizuri, anajifunga mshipi, ndipo kanzu linakaa vizuri kwa kutembea kwa safari. Kwa hiyo inamaanisha mwambie Mungu niamshe, halafu nifanye kuona ninavyotakiwa kuona, nielewe hali yangu halisi, nisiwe na namna ya kudanganyika nikaridhika wakati kumbe mambo yangu hayako sawa. Halafu nipe kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unakuta mtu mwingine hawezi kuomba mpaka aambiwe. Mtu mwingine hawezi kwenda ibadani mpaka aambiwe. Hii maana yake umelala, hii maana yake umekaa. Ukasimame, ukawe mtu wa action. Maana ufalme huu, wapendwa, ni wa kuchukua kwa nguvu. Ni wa kuchukua kwa nguvu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa kuchukua kwa nguvu. Mimi Historia yangu yote kwenye mambo ya huduma ni hivyo. Unachukua vitu na mambo kwa nguvu. Sasa huwezi ukazungumza historia ya huduma yangu bila kuzungumza historia ya kanisa hili. Kulianza move fulani hapa mjini. Kwa tulichofanya ni kusimama na kutake action. La sivyo hili kanisa lisingalikuwapo. Kwa usiposimama kwa ajili ya familia yako itaharibiwa. Usiposimama kwa ajili ya biashara yako hutapata faida, mtaji utakata. Usiposimama kwa ajili ya masomo yako hutafanikiwa. Usiposimama, kama unajua umeitwa na Mungu, usiposimama kwa miguu yako huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ni jambo la muhimu sana hilo kuelewa. Na unajua ukisimama nini kinatokea? Biblia inasema naye anasema ukisimama kwa miguu yako nitasema nawe. Naye aliposema nami roho ikaniingia. Kwa hiyo ndio hii nilikuwa nazungumza kwamba unakuwa na ufunuo maalum. Unatembea na ufunuo maalum kwa sababu kuna roho kutoka kwa Mungu inayokuongoza kwenye hayo mambo. Unafanya tofauti na watu wengine kwa urahisi. Namna ni ile ile, ila kwako inakuwa rahisi kwa sababu kuna roho wa Mungu anakuongoza kwenye jambo hilo. Na usidanganyike, roho wa Mungu si kwa ajili ya kuhubiri tu. Roho wa Mungu ni hata kwenye kufuga yupo, hata kwenye ajira yupo, hata kwenye ndoa yupo. Sasa ukimwachia unakuwa na ushirika naye, atakusaidia kwenda vizuri. Nilikuwa nasikiliza simulizi moja, baba mmoja niliwasimulia hapa juzi, pale ambapo alikuta na biashara ya ng'ombe, lakini anapata mahasara, ana madeni. Nini alichofanya? Akawa anamwomba Mungu. Mungu alivyokuwa anamwomba Mungu, Mungu akamwambia wauze. Akasema ng'ombe hawa ndio naowategemea. Hii ndio biashara iliyoniweka hapa, ndio inayoitumia kwa ajili ya maisha yangu, watoto na nini. Mungu amemwambia uza, akauza. Sasa nauza inakuwaje? Anamwambia sasa anza kwa hizo hela ulizo nani, lipa madeni yako uliyokuwa unadaiwa. Akayalipa madeni yake yote. Unaelewa, ukiuza na ukalipa madeni, hela inayobaki sio kubwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nini nafanya? Nunua kondoo. Akanunua kondoo na Mungu akamwonyesha aina ya kondoo atakao wanunua. Wale kondoo walikuja kupata wateja kutoka Marekani, wakawa wanauzwa kwa bei tofauti na waliozoea eneo lile. Kwa toka hapo akawa juu sana, kwa sababu amemsikia Roho Mtakatifu. Mkulima mwingine wa ng'ombe hivyo hivyo, alikuwa na ng'ombe wengi, ng'ombe wa nyama. Asubuhi wakati anaomba, akasikia sauti inayomwambia wachanje ng'ombe wako. Sasa awachanje, alivyoenda kwa wataalamu akamwambia hiyo chanjo unayotaka ni ghali sana, halafu ukichanja nje ya utaratibu wa serikali utagharamika mno, halafu ugonjwa huo ambao huo unatibiwa kwa chanjo hiyo bado haupo. Kwa nini ugharamike namna hiyo kwa ajili ya? Anasema Roho Mtakatifu ameniambia, kwa hiyo naomba tafuta hiyo chanjo, njoo chanja ng'ombe wangu. Wakaja wakawachanja na alilipa hela nyingi, lakini haukupita muda mrefu ugonjwa mbaya ukaja ukaua ng'ombe wote eneo lile. Yeye kwa sababu alishawachanja wakawa salama. Umeona Roho Mtakatifu huyo. Kwa sababu hiyo ng'ombe wa mbegu wakawa wanakuja kununuliwa kwake. Kwa hiyo lazima wauzwe bei tofauti na ng'ombe kama anakwenda tu kuchinjwa nyama. Unaona hapo? Kwa hiyo tayari anainuka kwa sababu amemsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hebu mwambie Mungu, Sitaki kuwa wa kawaida. Iamshe roho yangu kama ulivyoiamsha roho ya Petro. Na unajua ikitokea hivyo, hata vifungo vilivyokufunga vinavunjika vyenyewe. Iamshe roho yangu, niko tayari kusimama nikayafanye unayotakiwa kuyafanya kwa miguu yangu mwenyewe, sio kama aonavyo mwingine, sio kwa kusukumwa na mtu, nikayafanye niliyoitiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu Roho wa Mungu atakuongoza na utakuwa katika hali ya kufanikiwa. Lakini jambo la mwisho ilikuwa ni kwamba Herode alikufa. Petro alivyotoka anamfuata malaika, milango ilikuwa inafunguka yenyewe. Hiyo ndio dominion, hiyo ndio kumiliki na kutawala. Lazima milango mbele yako ifunguke yenyewe. Yaani maana yake unayoyataka, kama tulivyokuwa tunaomba jana, unayoyakusudia, kunakuwa hakuna nguvu inayozuia. Vikwazo, vizuizi vinakuwa hakuna vyenye nguvu dhidi ya maisha yako. Lazima milango ifunguke yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kilichotokea, lakini aliyesababisha hali ile ni Herode. Herode alikufa. Kwa kwenye maombi yako leo utamwambia Mungu, utaachia mamlaka ya kimungu ya kuua roho zinazofanya wewe uwe gerezani, kuziharibu na kuziteketeza roho ambazo zinafanya uwe gerezani kwa namna yoyote. Ni gereza la magonjwa, ni gereza la uchumi, ni gereza la kutokuolewa, ni gereza la kutokuzaa. Yaani unapowekewa limitation yoyote, hebu ipige limitation yoyote kwa neno la imani, ili u experience, ili uwe na uone maishani mwako kwamba unamiliki na kutawala. Sasa isiwe kama juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja, akawa anasema rafiki yangu fulani, labda umuite uje uongee naye, kwa sababu kila anapofanya mambo yake hayafanikiwi. Atafanya hiki kinakata mtaji, atafanya hiki kinakata mtaji. Vitu kama hivyo sio kukosea kosea kwa kibiashara anakofanya. Vitu kama hivyo ni kuna roho imemweka gerezani, kwa sababu ukiwa umefungiwa kwenye chumba, ukienda kaskazini unakutana na kitu, ukienda mashariki unakutana na ukuta, ukienda makusini unakutana na ukuta. Hauwezi kwenda kokote. Ukienda magharibi una ukuta. Kwa hiyo kila mahali hauwezi kwenda, kuna mwendo mdogo tu, kwa sababu uko kwenye umewekewa mpaka. Ndio maana ya gereza. It's a limitation, ni mpaka. Kwa hiyo katika maisha kuna watu huwezi kuona mambo fulani kwa sababu umewekwa kwenye mpaka. Hiyo sio kawaida, ni ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio hilo jambo nilikuwa nataka tukalifanye kwa uzuri na kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakavyokuwa unaomba, sitakatisha mpaka mwishoni. Utakavyokuwa unaomba, omba namna hiyo, kwamba roho yoyote, namna yoyote inayoniweka gerezani ivunjike, nitoke gerezani, niweze kwenda nikawe vile nilivyotakiwa kuwa, nikafike nilikotakiwa kufika. Iwe ni kiuchumi nifike, iwe ni kihuduma nifike. Unajua, unaweza ukawa umeitwa na Mungu kwenye huduma kubwa sana, lakini ukafanya vihuduma vidogo vidogo. Unaweza ukawa umeitwa na Mungu kufanya biashara kubwa sana, ili pia uwe baraka kwa kanisa kwa ajili ya kulifinance. Kama hivi tunakuwa tunahangaika hangaika, tunaomba hela sijui ngapi, lakini wewe ungelikuwa unafanya biashara na umefika kiwango, ungesema tu, mchungaji, mnataka kanisa la namna gani? Nipeni ramani. Unajenga tu, halafu kanisa tunakuwa tu tunaweka utaratibu kidogo kidogo, tunachopata tunakulipa, hata kama ni miaka 20.
Si una kampuni kubwa ya faida, lakini ni kwa nini uko hivi? Kuna roho ya limitation ambayo inatakiwa tuivunje. Namna yoyote na kufanya unakuwa kama uko pale pale. Una mipango na malengo ya kibiashara lakini uko pale pale. Una malengo na mipango ya kitaaluma lakini uko pale pale. Una malengo na mipango ya kisiasa lakini uko pale pale. Hupandi, huongezeki. Uelewe kwamba umewekwa kwenye gereza, na hivi ni vitu ambavyo vipo, unatakiwa kuvishughulikia kwa mamlaka, ili turudi kwenye kile ambacho Mungu amesema tunamiliki na kutawala. Hatutamiliki na kutawala kama tunayaona mambo halafu tunayaacha tu kama vile kwamba hayapo. Kwa kuwa yapo na si haki yawepo, basi tuyaondoe. Umenielewa mtu wa Mungu? Unayaondoa kwa jina la Yesu. Lakini unakuta wapendwa wao ni watu wa kulialia, ni watu wa kusikitika, ni watu wa kusimuliana. Unajua, yani hapo naponiona mume wangu kaniacha na aliyemchukua, hey, ana madawa, ni mchawi. Yani inakuwa kama vile hiyo story ina maana sana, si ndio? Aliyemchukua mume wako ana madawa, ni mchawi, ni story eh? Na inaonekana basi na mwenzako naye msimulia na kusikitikia, mnaanza kulia, wakati mlipaswa kusema no, haiwezekani huyu anayetumia uchawi aninyang'anye mume. Ijulikane nani ana mamlaka, ni kufa na kupona, ama mimi nife ama yeye afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuta kwenye mtandao wanasema, oh, huo sio wokovu halisi, wokovu wa kutaka wengine wafe. Basi wenyewe wawe na wokovu wao wa hivyo. Ila mimi nasema hivi, hawezi mtu kuingilia line ya mambo yangu akabaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wokovu tunaotaka, wokovu kama wa Eliya Mtishbi aliyekuwa anasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiexplain away uwezekano huo, haiwezekani, kwa sababu mpaka nyakati za kina Paulo kuna mchawi aliambiwa asione jua. Aliliona jua? Hakuliona. Nani alikuwa anafanya? Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio mchezo, ni unayo mamlaka, sio ya kwamba uwe unahurumiwa hurumiwa. Unayo mamlaka ya kuogopwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo mamlaka kufanya nini? Ya kuogopwa. Sasa vunja gereza, vunja mipaka, ondoa kwenye maisha yako hali ya kubaki pale pale. The demon spirit of stagnation, break it kwa jina la Yesu. Sawa sawa, wana wa Mungu. Na mwisho wa maombi yako haya, iambie hiyo roho au wahusika wanaotumiwa na roho hizo wasiweko tena.